Wakati mnajiuliza ni lini Cristiano Ronaldo atastaafu kucheza football, juzi tu hapo amemposti mwanaye na kusema kwamba mwanaye Cristiano Junior ambaye ana umri wa miaka 14 amemuomba baba yake asistaafu mpaka siku moja aje kucheza naye pamoja. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo naye kamjibu mwanaye kwamba hatostaafu mpaka siku moja acheze naye. Mwanaye huyo ana umri wa miaka 14. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye Godlisten Muro. Leo tunaweza tukasema ni kipindi cha kwaya kwa sababu mavazi ambayo tumevaa unaona kikazi zaidi. Godlisten Muro.
Bwana Katala, kwaya ama bendi?
Kwaya mabendi.
Na wewe kwa sababu babu zako walitoka kwenye ile nchi ambayo wanapiga sana bolingo.
Vitu vyetu live band.
Mambo yenu kama Mbrazili na mpira.
Yes, sasa kubwa zaidi ambalo tunaenda kulitazama ni kuhusiana na eneo ambalo watu wengi wanaamini liliwaangusha klabu ya Simba Sports Club, ni eneo la defensive midfield, kwa maana kumpata ule kiungo ambaye kazi yake ni kukata umeme. Wengi wamesema tangu aondoke James Kotei, akaja Brazil Gerson Fraga Vieira, Tadeo Lwanga, wanaamini kwamba bado hawajapata mtu kama huyo. Sasa yapo majina matatu ambayo huenda mmoja kati ya hawa watatu akaenda kukaa katika hilo eneo. Sasa Godlisten Muro yeye atawaelezea hawa watu watatu na atatuambia, je, katika hawa watatu yupi ambaye ana fit au bado hajamuona kutokana na anavyoiona Simba Sports Club. Kama bado hajamuona kati ya hawa watatu, anaweza akatuambia yeye ni nani ambaye anafaa. Lakini kabla sijaongea naye Godlisten Muro, acha nikupe mchongo huu unahusiana na wale ambao wanafanya biashara ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Jaba Air Solution International Trade, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Gharama nafuu, lakini kuna ofa mbalimbali. Lakini pia ukienda China pia watakuelekeza bidhaa gani bora, lakini pia kuna ofa ama kuna saluni zao za kike na za kiume, unaweza kwenda kuweka sawa nywele zako. Wasiliana nao namba ambayo unaiona hapo chini ili uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Godlisten Muro.
Bwana Katala Mbula Yusufu, wajina wake mzee Yusufu Makamba.
Yes.
Aha, na Yusuf Kagoma.
Lakini katika hawa watu watatu ambao nakutaja yupo pia wajina wangu Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma. Aha.
Kuna majina matatu. Kuna Kelvin Kapumbu kutoka Zambia, kuna Yusuf Kagoma kutoka Tanzania, alafu kuna Augustine Okejepha.
Sawa. Naam. Naam.
Huyu Okejepha.
Ogojefa. Ukisikia tu unajua anatoka kwa wazee wa Ibo.
Huyu kutoka huko nchini Ghana. Hawa ni viungo defensive midfielder. Na wewe hawa wote umewapitia. Tupitishe kwanza sifa zao hawa watu watatu, alafu tuambie, je, nani ambaye unaweza kuambia Simba nendeni kwa fulani, akija atatibu eneo hilo.
Kabla ya kutaja sifa zao lazima ujiulize, je, uhitaji huo umekuwa ni mkubwa kwa Simba Sports?
Yes. Yeah.
Je, ni uhitaji kwa sababu ya pressure ya nje ya uwanja, pressure ya mashabiki, pressure ya wachambuzi, pressure ya waandishi, ama ni kweli eneo hilo linahitaji tiba ambayo kweli imekosekana kwa muda mrefu?
Yes. Yeah. Yes.
Inawezekana ukawa na utafsiri mchezo wa mpira wa miguu kwenye eneo hilo la defensive midfield, kumbe timu ikawa inahitaji zaidi holding midfield, kwa maana ya kiungo yule anayetunza kale ka eneo zaidi ya kiungo anayekaba kupita kiasi, kwa sababu mifumo imeshakuwa ni mingi sana siku hizi.
Yeah. Yes. Sahihi. Yes.
Ukishaona watu wanasema kuna double pivot, viungo wawili wako chini, maanake kama tatizo lilikuwa kwenye kiungo wa chini, hatuongelei tena kiungo mmoja, tunaongelea viungo wawili wa eneo la chini, si ndio maana yake?
Yeah. Yes.
Lakini kwa sababu timu inaweza ikawa ina operate katika mifumo tofauti, ukicheza na 4-1-4-1, ile 4-1-4-1 baada ya goalkeeper, utategemea kuwa na kiungo mmoja ambao ni deep lying playmaker wa chini.
Yes. Yeah. Wa chini.
Ukicheza na mfumo sio wa 4-1-2-1-2, manake ni sasa na 4-3-3 ya kizamani ambayo triangle yake imegeuka, ile ncha inaanzia chini.
Mm. Okay.
Sasa Simba wanahitaji kwa kiwango gani?
Mm.
Na wale kina Tadeo Lwanga, kina Gerson Fraga, kina Kotei waliikuta Simba ikiwa na material zipi?
Vieira.
Ndio maana walishaini, na Simba hii material zilizokuja hazishaini. Lazima ujiulize kuanzia hapo.
Okay. Sahihi.
Sababu akiwa Tadeo Lwanga mara nyingi ulikuwa unaweza kuona akidabo na Mzamiru, kama unakumbuka vizuri. Most of the time alikuwa yeye na Mzamiru, kwa sababu alihitaji mtu mmoja ambaye anaweza akakimbia sehemu kubwa, yeye akabakia kusimenti ile duara ambayo ni Mzamiru.
Yeah. Mzamiru, yes. Duara.
Ndio maana yeye na Mkude Hawakuwahi kuwa na double pivot bora kwa sababu wote ni wafalme wa kulinda duara. Mkude anataka ajichoree kijiji chake, afanye shughuli zake kwenye frame yake, mimi nitakutumeni tu kwenye flanks, kimbieni, kwenye dia mpinzani kimbieni.
Eneo lake. Yes. Yeah. Yes.
Ndio maana yeye na Tadeo hawakuweza kwenda sawa. Lakini Tadeo na Mzamiru walienda sawa kwa sababu Tadeo akishamaliza kazi yake, Mzamiru pump tanki lako lisogee juu. Sogea ukaungane na kina Chama, Larry Bwalya, Miquissone, kina Chris Kope Mushi Mabuga, ilikuwa rahisi.
Mugal. Yes.
Kwa Kotei yeye ndo aliweza kudabo vizuri sasa na Mkude. Kwa sababu Kotei ni aina ya watu ambao watoto wa Uswahilini wanasema anafanya kazi chafu, anafanya kazi ya mbwa.
Yeah. Yes.
Anaweza akaambiwa nenda kakamate pale. So unajua kazi ya mbwa.
Shika.
Askari yule ambao wanawatrain wale mbwa especially wa polisi, yeye kazi yake ni moja tu, anasimama kwenye eneo lake, go there, stop, come again, go there, stop. Kazi hiyo tu ndio ambapo ulikuwa unamuona Kotei alikuwa anaweza kipindi hicho, timu ikiwa chini ya kocha wa sasa wa Singida Black Stars, zamani Hefu, kwa maana ya Patrick Aussems.
Yes. Patrick Aussems.
Kwa hiyo ulikuwa unaona Mkude angeweza akafanya kazi bora kwenye eneo la chini, kwa sababu juu yake Kotei angeweza akafanya kazi ile ya kuchafua chafua.
Yes.
Ni sana Andrea Pirlo akiwa Juventus alikuwa na Claudio Marchisio na Arturo Vidal, ama wakati mwingine Arturo Vidal na Paul Pogba. Kwa hiyo yeye anakuwa yuko kiungo wa chini, lakini hakabi mara zote. Sasa Simba imekuwa na aina ya viungo hawa ambao wanahesabika walifanya kazi bora, lakini wote walikuwa na aina tofauti.
Yeah.
Tadeo alikuwa master kwenye kumiliki mpira, kutulia kwenye position, na kweli alikuwa anaingia uvunguni.
Yes.
Ndio maana ilikuwa watu, Tadeo akimfikia mpinzani watu wanashika kichwa, yellow inatoka ile, kwa sababu alikuwa haogopi kuvamia.
Yeah.
Kotei alikuwa anaweza akakaba kiparoko kabisa, katekista, lakini anawini mipira. Fraga alikuwa ni man to man. Yaani Fraga, nafikiri Fraga style yake ya kucheza ilikuwa haina tofauti sana na Mzamiru. Yaani watu wa let's go, let's go.
Mdogo mdogo.
Yaani kwamba mechi inaweza ikachezwa hata dakika 120. Ukaona yuko vile vile kwa sababu alikuwa anaenda kwenye maeneo machache ya muhimu.
Ya muhimu.
Tena bora hata Mzamiru anakwenda kwenye eneo la juu. Sasa Simba ya sasa hivi inaweza kuwa labda imefeli kwa nini?
Yes.
Kwa maana ya eneo hilo la kiungo mkabaji, ama tuite kiungo wa chini, kiungo mzuiaji.
Mkabaji.
Umekuwa na Kanuti, umekuwa na Mzamiru. Hao ndo wamekuwepo kwa muda mrefu kabla ya Ngoma kuja msimu huu ulioisha, kabla ya Babacar Sarr kuja dirisha dogo.
Yes. Dirisha dogo.
Kwa hiyo tukiwazungumza tu Kanuti na Mzamiru, sio?
Yes.
Walikuwa na Mkude, Mkude akaondoka, wakabaki wao wawili. Kwa nini Simba ilitakiwa kwenda kutafuta kiungo? Kwa sababu wale ni box to box midfielders. Ni aina ya viungo ambao ukishasikia box to box, maana kutoka box lake kwenda kwa box la mpinzani.
Box ya mpinzani.
Maana yake ni nini? Timu ikiwa inashambulia utamuona karibu na box ya mpinzani ama ndani. Timu ikiwa inazuia yuko karibu na box lake.
Box lake.
Kwa hiyo ni kiungo ambaye yuko mobile, anaweza akatembea distance ndefu uwanjani.
Yes.
Sasa wakati mwingine viungo hao wanakuwa na hasara wakati timu inapopoteza mpira eneo la juu na wao walikuwa kwenye box la mpinzani. Hapo ndipo wanapokosa mbadala.
Okay.
Si ndio maana hiyo ndio box to box.
Yeah.
Kwa hiyo Simba bado ikawa inashawishika kuwa na mtu ambaye tutasema huu ni kufuli kwenye mlango. Unajua mnaweza mkatoka nyumba nzima, hakunaga mtu anakumbuka kuweka kufuli mfukoni kwa sababu kazi yake litatakiwa kubaki pale.
Yes. Yeah.
Sivyo?
Yes.
Kwa nani alikuwa anabaki kama kufuli mlangoni muda wote, mkiondoka pacha umelipachika, mmeondoka zenu. Ndio Simba walianza, unaona Ngoma cheza eneo lile, lakini kwa work rate ya Ngoma si kubwa. Ngoma mpe mtu ambaye atafanya kazi chafu, yeye afanye vurugu za kupiga pasi sahihi, kudictate timu itoke wapi iende wapi.
Yes.
Ndio maana kwa unamuona Ngoma sana anachezeshwa eneo la chini, lakini hakucheza kama kiungo mkabaji asilia.
Yeah. Yes.
Alicheza kwenye ile role ambayo inaitwa deep lying playmaker. Unakuwa kiungo wa chini, ndio kama kina Pirlo, ndio kama unavyomuona Rodri Man City most of the times, Jorginho pale Arsenal na Italy.
Jorginho Arsenal. Yes.
Hapa Azam ametupa hiyo somo Yahya Zaidi msimu huu ulioisha, sio?
Sahihi kabisa.
Kuna wakati Aucho anafanya role ya aina hiyo, lakini utakachokiona kwa Aucho kuna wakati anakaba, anafika, ndio maana yellow cards anapewa nyingi.
Yes, yes. Yes.
Mechi tatu mfululizo unasikia anakosa mechi fulani, ameaccumulate kadi tatu za njano, ni kwa sababu pia anafika kwenye miliki.
Yeah.
Lakini Ngoma akawa hakuonyeshi kwamba ni aina ya kiungo ambaye ana prefer kugongana gongana. By the way, Ngoma ni luxury player, anapenda Ni dominate. Timu ikiwa na dominate mpira, ngoma wonderful, utaenjoy.
Ana enjoy. Yes.
Kwa hiyo Baba Kasara anakuja kwenye dirisha dogo, by the way, anakutana na timu ambayo ina tunasema pancha tofauti tofauti.
Yes.
Eneo la juu kuna tatizo, watu hawascore. Eneo la chini ingia toka.
Yeah.
Leo Inonga atacheza sijui na Shefondo, kesho atacheza sijui Kennedy na nani. Yaani alikuta timu ambayo haiko complete kwa maana ya kila eneo limekamilika ili afanye kazi yake. Lakini ameifanya kwa kiasi alichoweza, bado hajajitambulisha kama kiungo mkabaji asilia. Akajitambulisha kama naye ni holding, kiungo ambaye tu ata hold position, atahakikisha timu inamiliki mpira icheze.
Yeah.
Lakini kwa maana kiungo anaingia uvunguni atahitajika katika zile nyakati ngumu, sababu unamhitaji kiungo anayeingia uvunguni mgumu mkabaji kwenye nyakati ambayo timu yako itacheza dhidi ya timu ambazo zinamiliki mpira kuliko wewe, kwa sababu wewe unacheza labda na Singida Fountain Gate, labda unacheza na Kagera, labda unacheza na Pamba, probably Simba utamiliki zaidi mpira, sio?
Mm. Yes. Yes.
Lakini utakamatwa kwenye maeneo hatari, kwenye zile vipindi vya hatari uwanjani.
Yeah.
Mechi aliyopoteza na Prisons bao 2-0, Samson Mbangula ni ushahidi tosha.
Yes. Mm. Kabisa.
Mechi ya Young Africans ambayo ile ya kwanza bao 5, Ngoma ndo alionekana kama kiungo wa mwisho.
Yeah.
Uliona maji tu yakianza kutiririka katikati, panavuja kote.
Yes.
Nani alikuwa anaweza kutibua mipango hiyo? Euro ya mwaka huu imetupa masomo ya watu hao ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo wakati tunasema ni muhimu kuwa na kiungo gani, lazima tujiulize, je, dunia bado inahitaji?
Mm. Yes.
Jibu ni yes, tena big yes yenye herufi kubwa, bado inahitaji.
Mm.
Kante amekuwa mchezaji bora mara mbili kwenye michezo miwili, dhidi ya Austria ya kina Alaba, dhidi ya Uholanzi hii yenye kina Tijjani Reijnders, kina Xavi Simons.
Mara mbili. Yeah. Mm. Yes. Yeah. Yes.
Kwa nini amekuwa hivi? Mechi na Uholanzi shughuli ilisha 0-0. Mechi na Austria 1-0, tena wamejifunga wao cross ya mbali.
1-bila. Yes. Yeah.
Lakini kazi chafu alizozifanya Kante ndo zilifanya France ikashinda pointi 4 hizo katika michezo miwili.
Sahihi.
Kachukua back to back tuzo ya mchezaji bora wa mchezo.
Back to back.
Kwa tunarudi kukubaliana kwamba bado ni role ambao hata mifumo ya dunia imepotea, imebadilika.
Mm.
Imekuja sijui wanaita siku hizi kuna kitu kinaitwa modern football, ambao binafsi mimi sipendi kutumia neno modern football.
Modern football.
Hakuna modern football.
Eh.
Ni methodology mpya katika mifumo ya kizamani basi.
Ya kizamani.
Sababu Pep anatumia tic-tac, ni ile ile waliotumia kina Johan Cruyff, kina Rinus Michels.
Yes. Johan Cruyff. Yes.
Yeye anaboresha.
Okay.
Catenaccio ya Kiitaliano leo hii wanatumia mpaka wa Scotland kupaki tu basi la watu watano, sijui watu watatu mbele na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo mifumo bado ya kidunia inawahitaji viungo wakabaji.
Mm.
Kwa Simba Sports hao wanaowazungumza, Ogojefa ni sio muongo.
Mm.
Inaweza kuwa sijaona vitu vingi live kwa sababu utakimbilia YouTube utatazama, yes of course sio mbaya, lakini kwa nini usijipe muda wa kumfuatilia vizuri?
Mm. Sahihi.
Hapo kwa unajipa taski ya watu wawili, Kelvin Kapumbu Mzambia ambaye pia alicheza AFCON mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Morocco.
Yes. Mm. Yes. Yes. Cha kwanza, yeah.
No, ilikuwa dhidi ya DRC ambao walitoa 1-1.
Yes.
Lakini Yusuf Kagoma ambao tumekuwa tukimuona nyumbani.
Nyumbani, yes.
Ukifanikiwa unampata Yusuf Kagoma, utakuwa na faida nyingi sababu ni holding midfield, ni mkabaji mzuri, ni pasa mzuri, kwa sababu dunia sasa haikuhitaji tu uishie kuwa mkabaji.
Mm.
Aucho anakuwa best, anapendwa kwa sababu anakaba, na baada ya kukaba action ya pili ni passing yake.
Pass. Yes.
Unaweza kuona kwa Kagoma iko best, lakini kwa Kagoma utajiuliza yeye na Kapumbu ukiwaweka kwenye mzani, utaona kwenye eneo la experience, uzoefu, mashindano makubwa kwenye timu kubwa na kadhalika, utamuona Kelvin Kapumbu akiwa anafanya better zaidi, sababu ashavaa national team jersey ya Chipolopolo, kashatumikia vilabu vya ndani wakina Zesco hao na kadhalika kwa kiwango cha juu.
Mm. Yeah. Yes. Mm.
Kwa Kapumbu unaweza kusema labda utadauti umri, atakupa kwa miaka mingapi, lakini kama utataka ni mtu wa kumpa msimu msimu, utaenda na Kevin.
Eh.
Lakini kama ni mtu ambaye utataka kwa sababu ya faida ni mzawa, hakuna limitation ya namba, of course Kagoma pia.
Yeah. Yes.
Na kama utaweza kuwapata wote isifanye, kwa sababu huna limitation kwa wazawa.
Yes.
Lakini kwa hawa wa kigeni ambao mara nyingi tunasema njoo utuonyeshe utofauti yako na wazao. Lakini kama utakuwa na mchezaji ambaye ndio kama kina Baba Kasara kwamba Nikiangalia kwenye benchi Mzamiru anaweza kuwa anaenda sawa na huyu Babaka au anamzidi Babaka Sarr, wewe mgeni inakuwa tija yako ni ndogo.
Yes.
Kwa hiyo mimi napenda unapokuja kama Ngoma hakuwa mkabaji mzuri, lakini Ngoma akiwa uwanjani unaona, yani una spot ile difference, unaiona tofauti na players wengine wote, maamuzi yake, pasi iende vipi, timu itulie ama ikimbie sana, tempo ya timu iwe juu ama iwe chini.
Yes. Yes.
Yani unamuona ni mtu anakuja kama lecturer kwenye kipindi anakutolea somo. Ushawahi kucheza na mtu uwanjani alafu wewe unajihisi uko na kocha uwanjani anakuelekeza hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, sivyo?
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri unaoweza kudili nao Katala ni hawa ambao unaweza ukaona katika ukanda huu, na tupige mahesabu, ukiwagusa hao unazungumza wanatakiwa kuja kwenye ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora.
Yes.
Kwa hiyo ligi yetu ni bora kuliko ya Congo DR kwa sasa, kwa renki zile za CAF, bora kuliko Zambia, Malawi, Msumbiji, Kenya, Uganda, wote waliotuzunguka wote.
Yeah. Zakaf.
Maana hao kina Kapumbu watoke kule wasogee, wakati Kagoma yeye pia yuko ndani ya ligi hiyo hiyo. Kwa hiyo joto tayari analifahamu linapokwenda kwa ndani ya ligi. Lakini Simba wataenda michuano ya shirikisho, akipambana msimu ujao atatakiwa akacheze kwenye Champions League. Kwa kama utampata Kagoma anaweza akatumia pia shirikisho kubuild ile experience. Although ameshacheza akiwa na Singida Big Stars msimu huu ambao aliishia kwenye hatua ya pili, yeye kwenye preliminary stage hatua ya pili wakitolewa na Future, kati ya hatua ya kwanza walimfunga JKU, sio?
Yes. Ya pili. Yes.
Kwa hiyo anaweza kama mpata experience hiyo, ukampa labda na shirikisho kwa maana ya future zaidi, kwa sababu ukimtoa Mzamiru, Mkude ndo kashaondoka, mzawa gani kwa pale Simba leo hii anaweza akawa na guts za kupigania lile eneo?
Okay.
Tofauti na Young Africans ambao unaweza kuona eneo la chini bado una hao kina Mkude, una kina Mudathir Yahya ambao wana double na Aucho, lakini of course Sure Boy.
Eneo. Shwaboy. Yes.
Lakini kwa maana ya Simba Sports nafikiri labda Kagoma kama unampata anaweza kuja kuanza kuandaa sasa mpango kazi wa muda mrefu wa Simba kuwa na mzawa ambao mna uhakika naye kwenye eneo hilo. Lakini Kapumbu anaweza akaja akatibu matatizo ya muda mfupi, labda msimu mmoja miwili. Na ndio maana huwa tunazungumza yote, tunasahau kitu kimoja. Huyo Kotei hakutumika zaidi ya msimu mitatu minne. Huyo Lwanga alishaini msimu mmoja, wa pili yake imepanda imeshuka, safari na majeraha.
Mmoja.
Kwa pamoja na ubora walioonyesha, ila ile longevity kwa maana ya yani muda mrefu ambao waliutumia kama alivyofanyaga Mkude, sivyo? Kwa muda mrefu kwenye kikosi unaweza ukaona wakati mwingine inahitajika pia, kwa sababu sio nyakati zote utakwenda kwenye usajili tu usajili tu.
Yes. Yeah.
Huwa nasemaga solution ya football wakati mwingine haiishi tu kusajili, wakati mwingine inaishia unaboresha hichi kilichopo kwanza.
Kilichopo, yes.
Yes.
Coach aliyekuwa kocha wa West Ham United, namzungumzia David Moyes.
Naam. Naam.
David Moyes alikiri wazi kwamba wakati wanamwacha Declan Rice kwenda Arsenal, wakati wanatafuta sasa ni ipi replace nzuri sana. Anakwambia pia alijaribu kusikiliza baadhi ya wachambuzi, akaona watu wanamsifia sana Alvarez, akamsajili.
Alvarez alitoka Ajax, ni mchezaji kutoka Mexico.
Yes. Yes, akamsajili.
Naam. Okay.
Labda Simba Sports Club wanaweza kaangalia Data Sports TV, mbali na hawa watatu ambao nimewataja Godlisten Muro. Unahisi kiungo gani mwingine namba 6 ambaye unahisi pia Simba wanaweza kaenda? Labda Simba nao wanaweza kakila wakasema nilimsikiliza Muro kutoka Data Sports.
Na sio tu kama wataweza kuangalia Data Sports.
Yes.
Nachoamini huwa wanaangalia na wanatazama sana, sivyo?
Sahihi. Kabisa. Yes.
Na wanachukua mawazo. Ndio maana muda mwingine unaona yanafanyiwa kazi afu unawaza mbona kama tulizungumza.
Na anachukua mawazo. Bado tulizungumza mule mule anapita.
Yes, nafikiri kwa wao kwanza lazima wahakikishe wana retain, wanabakiza baadhi ya players waliopo.
Okay.
Mimi natamani kuona msimu ujao bado ana mtu kama Mzamiru, anaweza asipate game time nyingi, lakini umemwona msimu wakati unaisha alichokuwa nacho.
Yes.
Inategemea kocha ana falsafa ipi. Sadio Kanouté inaweza kuwa ingia toka ya makocha. Unajua ulianza na Robertinho, ukaenda kwa Benchikha, ukaenda si kwa kina Kadena, si Mgunda.
Yes. Mgunda.
Usitegemee player anaweza akadeliver day to day vile vile. Kwa bado Kanouté ana tanki kubwa sana la kubakia pale. Labda ndo aongezeke mmoja ama viungo wawili ambao watakupa faida kubwa zaidi. Na kama utapata mtu Kapumbu na Kagoma, kinachosababisha lazima ubaki uchukue mmoja ni kwamba wote wanacheza role moja. Kwa nini usajili mchezaji ambao wote wanacheza role moja?
Wote wako kwenye base, kwenye kitako cha midfield.
Yes.
Baada ya defenders tu wale walinzi.
Wao wanafuata.
Hapa ndo sasa ungesema napata faida ya mtu ambaye ni box to box, ungesema chukua wote. Lakini kwa sababu unataka kuchukua mmoja, maana utastiki na mmoja, lakini plus hawa waliopo.
Aha.
Labda kama ni issue ya mkataba, lakini sijawahi kuona Babacar Sarr akiwa ameprove kwa kiasi kikubwa. Sababu kama ni utasema dirisha dogo, kuna wachezaji kibao tu dirisha dogo wamekuja wameprove. Hawa kina Gede, sivyo?
Yes.
Hawa kina Chasambi wameprove vipi? So wametumia huo huo muda wa miezi 5 4 ya dirisha dogo.
Wametumia nafasi ambayo wamepewa. Yes. Yes.
Naam, kwa hiyo asilimia kubwa bado wana wachezaji hawa, lakini lazima ongeze chachu. Chachu mojawapo ambayo ije pale. Kwa mimi Kagoma is okay.
Yeah.
Kelvin Kapumbu kwa solution ya msimu mmoja ama miwili is okay. Na bahati nzuri kwa Afrika, unajua wachezaji wengi Afrika sio kwamba wanachoka. Tunaanza kuwachosha sisi wenyewe wachambuzi, mashabiki. Ameshazeeka. Hapana, Afrika watu wanachelewa sana kuingia kwenye mpira.
Yes.
Kwa hiyo ukimkuta katika age halisi sio kwamba amechoka kwa sababu ya age.
Yes.
Bado tanki linamruhusu. Ndio maana Afrika ligi nyingi nikwambie zina wachezaji wenye miaka 40 plus wengi tu. Kwa sababu wamechelewa kuingia kwenye game, sababu mfumo wa football ya Afrika ilivyo. Lakini kwa wazungu, Rooney amewika na Everton anawafunga Arsenal 2004, alikuwa na miaka 16.
Okay.
Yeah, I mean ile 2003.
Na tatu.
Na kweli ukiangalia kama anakuja kustaafu na miaka 35 kwa mfano, ni ametumika miaka 19 halisi.
Yes.
Miaka 19 sio michache, ni umri wa mtoto ambaye ameshakuwa mtu mzima, anaweza kuoa, anaweza kufanya kazi za serikali, za binafsi na kadhalika, akajitafutia riziki.
Yeah, ni mingi. Yes. Yes.
Kwa hiyo huwa ukiona 35 ni kweli, kwa sababu tangu 16 17 watu wamekamuliwa.
Yeah.
Ila Afrika ndio maana unaona kina Saido, kina Nyoni, akina Kagere in real sense ni wakubwa.
Bado naendelea. Kaseja akisema hajastaafu.
You understand?
Yes.
Kwa sababu hawajatumika kwa muda mrefu, ila umri umekimbia, ila muscles hazijakamuliwa. Yaani ule mua, ushaona kwa juisi ya miwa, jamaa anakamua mpaka unaona inabakia kitu kama punje hivi.
Yes. Inarudia tena tena.
Sasa bado unakuta juisi ile ipo.
Basi tunamaliza kwa kukuachia homework ukamfuatilie Bwana Augustine Okejepha.
Naam.
Nafikiri tukija kukutana siku nyingine utatupa faili lake lipo vipi.
Mimi napenda sana players ambao umeweza kuwaona kwa ukaribu.
Okay.
Tutamuona kama, kwa sababu mwisho wa siku kuna vipo vinavyojificha mbali, lakini vikitokeza ni dhahabu. Naam.
Okay, muda wote ulikuwa nami Yusuf Katalambula pamoja naye Godlisten Muro. Tumemaliza hivyo kwa kuangalia hawa wachezaji watatu ambao wanatajwa, kati yao mmoja anaweza katua katika klabu ya Simba Sports Club. Godlisten Muro amemuelezea Yusuf Kagoma, amemuelezea Kelvin Kapumbu, lakini kwa Augustine Okejepha bado tunahitaji muda kumtazama kwa sababu wakati mwingine nao YouTube nao imekuwa ikitudanganya. Kwa hiyo sisi Data Sports huwa tunakupa vitu ambavyo vipo live, hatukupi vitu ambavyo tunakisia. Nyuma kamera ni Brian James.